Hi, naitwa Monalisa na hii ni Diko. Karibuni. Leo katika Diko tutajifunza jinsi ya kupika cinnamon rolls ama rolls za mdalasini. Sasa tunapumzika kidogo, mapishi ya nyumbani, tunaenda ughaibuni. Tutaanza na vikombe vitatu vya unga wa ngano. Ndani yake tutaweka kijiko cha chai cha chumvi, kijiko cha chai cha sukari, alafu tutamalizia kwa kuweka kijiko cha chai na nusu cha hamira. Baada hapo tutachukua mchapio wetu na kwenda kuchanganya. Hakikisha kila kitu kimechanganyika vizuri, alafu tutaenda kuweka pembeni na kuendelea na hatua inayofuata. Katika bakuli lingine safi, tutaanza kwa kuweka kikombe kimoja cha maziwa fresh. Sasa haya ni maziwa tu ambayo yako sio ya baridi, sio ya moto, wazungu wanaita room temperature. Tutaendelea kwa kuweka robo kikombe cha siagi iliyoyeyushwa isiyo na chumvi. Kama utatumia Blue Band usiweke chumvi mwanzoni, sawa sawa. Tutaendelea kwa kuweka yai zima, alafu tutaweka kijiko cha chai cha vanilla. Baada ya hapo tutaenda kuchukua mchapio wetu kama kawaida na kuchanganya kila kitu pamoja. Baada ya hapa tuko tayari kukanda unga wetu. Na mimi natumia stand mixer. Sasa kama una stand mixer, unaona huu mkono huu? Kazi yake ni kukandia unga. Kwa hiyo ndio unafaa kwa shughuli yetu hii ya sasa hivi. Tunaenda kuuchomeka hapa, alafu baada ya hapo tutaenda kuchukua mchanganyiko wetu ule wa unga na kuweka, weka unga wako wote. Alafu washa mashine yako, anza kukanda kwanza kwa spidi ndogo. Kisha ukishaanza kuona mpira unatokea, utaongeza spidi mpaka namba 2 hivi. Kwa hapa tutakanda kwa dakika 10. Baada ya dakika 10 tuko tayari kama unavyoona. Ngoja nichomoe mashine unaonyesha unga vizuri. Nipeni dakika 5 hivi kidogo. Okay. Kwa hiyo tukimaliza kukanda unga wetu ndio utakuwa unafanana hivi, ni mlaini vizuri, haunati mkononi, haujanata pembeni, na upetipeti tu kidogo ukae sawa. Na hapa nachojitahidi kufanya ni kushape tu kwenye shape ya mpira, alafu kisha tutaenda kuweka pembeni uumuke, upumzike. Kwa hiyo kama hapa taratibu najitahidi kutengeneza kama donge. Hapa tuko vizuri, naenda kuliweka, na ili kuhakikisha unga wetu ukiumuka unati pembeni, nyunyuzia mafuta, paka unga na paka bakuli lako, alafu tutaenda kufunika unga wetu na kuacha umuke kwa lisali moja na nusu. Baada ya lisali moja na nusu unga wetu unafanana hivi. Kama kawaida tunaupiga ngumi kutoa hewa. Unaona? Perfect. Hatukoseagi Diko. Kwa kama hapa tuko vizuri, tayari kwenda kushape unga wetu. Kabla ya kushape unga wetu, tutaanza kuandaa sukari yetu. Hapa hichi ni nusu kikombe cha sukari, nimeweka na kijiko cha kula cha mdalasini. Msione ni viwili, hicho ni kijiko cha chai, ndio maana nimeweka viwili. Kwa hiyo tutachanganya vizuri, kila kitu kishachanganyika tutaweka pembeni na sukari yetu iko tayari kwa matumizi. Sasa hapa nitachofanya ni kunyunyuzia unga kidogo tu kwenye huu ubao wetu, alafu tutaenda kuchukua lile donge letu ama unga wetu na kuuleta. Sasa hapa tunakachoenda kufanya ama tunachotaka kufanya ni kushape huu unga, kuusukuma uwe shape ya mraba, sawa eh? Ama shape kama ya huu ubao. Kwa hiyo anza mapema kushape unga wako, sio unaenda kushape mwishoni. Kwa kama mnavyoona hapa, mimi naanza taratibu kushape, naweka kona pembeni, alafu tutachukua msukumio kama huu taratibu, tunaenda kusukuma mpaka unga ufike shape ya ubao kama nilivyosema. Kidogo utageuza geuza, ni kazi lakini matokeo yake hautajuta. Sasa pia kwenye kusukuma, jitahidi unga wako uwe sawa sawa, sawa eh? Sio unakuta upande wa kushoto mwembamba, upande wa kulia mnene. Kwenye kusukuma jitahidi ukiwa unasukuma uwe unasambaza unga ili ulingane. Kama hapa tuko vizuri, si mnaona? Taratibu. Kidogo kazi ya mkono kama una msuli kama dada yako hapa. Anyways, kwa hapa tunakaribia kumaliza. Taratibu sukuma sukuma mpaka kwenye kona kama hivi ninavyofanya mimi. Sasa hapa hewa, tuko vizuri. Tunaenda kuchukua siagi iliyoyeyushwa na kupaka ili tukiweka sukari yetu iweze kushika. Kwa sababu ukiweka sukari hivi hivi hapa mwenzangu, unaweza ukashangaa umenyanyua sukari na mwagika kama umeweka kwenye kitambaa. Kwa kama hapa tuko vizuri, tunaenda kuchukua sasa ile sukari yetu na mdalasini tulioandaa na kunyunyuza. Sasa kwenye kunyunyuza anza taratibu, anzia pembeni, nenda kwa mstari kama mimi hivi, unaona? Taratibu jaza kila mahali, hakikisha mraba wote umejaa sukari na mdalasini. Sasa katika hili swala la sukari, unaweza kuweka nyingi unavyotaka au kidogo unavyotaka. Lakini mimi nimeweka kipimo cha wastani. Na pia mwishoni tutaongeza sukari kidogo. Kwa hiyo jipimie. Kama hapa tuko vizuri, na ili kuhakikisha tu sukari na mdalasini vinashikana na unga, naenda tu kupitisha huu msukumio mara moja fasta fasta, alafu sasa tuko tayari kuroll Ama kukunja sasa unga wetu. Ndio hapa inaitwa cinnamon roll. Kwanza hebu niulize swali. Mnaojua Kiswahili, cinnamon roll ni nini kwa Kiswahili? Hebu tusaidiane kwenye comments hapo. Kwa hiyo tunakunja kama hivi mpaka mwisho, kuwa makini. Yes, hapo tuko vizuri, inakuwa kama sausage ndefu. Baada ya hapo tutaenda kuchukua unga kidogo na kisu, kwa sababu sasa tuko tayari kukata cinnamon roll zetu. Nyunyuzia unga kidogo kwenye kisu ili ukikata kisu kisishikane na unga wako. Kwa hiyo taratibu mimi naweka hivi kidogo pembeni, naanza kukata, na hapa nakata vipisi vya inch moja moja. Sawa, unaweza ukakata nene zaidi kama unataka au nyembamba zaidi. Najitahidi vipisi vyako vilingane, sawa eh? Kipimo chako kiwe vile vile. Kwa tutakata hapa pisi za kutosha, na katika kukata uwe makini sasa isije roll yetu ikafunguka. Si unajua mkunjo wetu ukakunjuka. Kwa hiyo tunakuwa nao kidogo, tuna handle with care wanasemaga Waingereza. Kama hapa tumemaliza, tuendelee na hatua inayofuata. Sasa hii hapa ni baking dish ama chombo changu cha kuokea na kipaka pasti yagi ili roll zangu zisinate. Sasa ukitaka chombo kama hichi cha kwangu utakipata Home Appliance Solution, nitawataga hapo chini kwenye caption. Kwa kweli vyombo vyao balaa. Baada ya kuweka mafuta, tutaenda kupanga zile roll zetu. Jitahidi usizibananishe sana kwa sababu zinahitaji kuumuka tena kabla tujaenda kuzioka. Kwa tukishazipanga kama hivi, tutaenda kuzifunika na kuziacha ziumuke kwa dakika nyingine 30. Sawa sawa. Baada ya dakika zetu 30, hem tufunue bibi harusi taratibu. Nimewahi kuwadanganya jamani? Haijawahi kutokea. Mbona zilivyopendeza? Sasa hatua yetu ya mwisho tunaenda kuzipaka yai bichi ama egg wash ili zikitoka jikoni ziwe zinang'aa. Unajuaga kama mkate vile tulivyoupakaga yai, mnakumbukaga? Hivyo hivyo. Lakini sasa kwenye kupaka kuwa makini usiguse sukari, sawa eh? Paka pembeni hivi huku kwenye unga nyeupe. Kwa hiyo kidogo inabidi uwe makini usiguse sukari, maana sukari ikinata na mayai tabu tupu. Tuanzeni kazi. Sasa huku unapaka ili yai kwenye hizi rolls, washa oven yako moto wa nyuzi joto 180 ili oven ianze kupata moto. Na moto pia kwenye settings zako weka moto utoke juu na chini, kwa sababu hatutaki kuweka roll zetu kwenye oven ya baridi, sawa eh? Tunaziingiza oven tayari ishapamba moto. Kwa kama hivi tunaendelea vizuri, namalizia tu hatua za mwisho ili kuhakikisha napata presentation nzuri. Sasa hizi hapa zinafaa kunywea chai, watoto wametoka shule nini unawapa kidogo. Sasa mkiwa mnapika hizi recipe jamani, naomba mwe mnaleta mrejesho at Diko by Monalisa, Instagram, YouTube na Facebook. Tutazioka rolls kwa dakika 30 na huku zinaiva tutatengeneza glaze ambayo tutaweka mwishoni zikitoka kwenye oven. Sasa glaze itaanza na nusu kikombe cha icing sugar ama powdered sugar. Alafu baada ya hapo tutaenda kuchukua maziwa fresh, room temperature, sio ya baridi sio ya moto. Tutaweka vijiko viwili vya kula na huko mbeleni tutaongeza mpaka glaze ifike uzito tunaotaka. Tutamalizia kwa kuweka nusu kijiko cha chai cha vanilla, alafu tutaanza kukoroga taratibu. Tunachotafuta hapa ni hii glaze iwe kama uji, sawa eh? Isiwe nyepesi sana wala isiwe nzito sana. Kwa hiyo kama hapa tutaenda kuongeza kijiko kingine chakula cha maziwa na kuendelea kukoroga, na hapo imetosha. Si mnaona glaze yetu sasa imekuwa iko vizuri kama nilivyosema, sio nzito sana wala sio nyepesi, hapa iko perfect. Mnaona namna hiyo. Tutaenda kuweka pembeni na kwenda sasa kutoa rolls zetu kwenye oven. Rolls zikitoka kwenye oven zitakuwa zinafanana hivi. Tutaenda kuchukua glaze yetu tuliyotengeneza na kunyunyuzia juu. Hapa ziko tayari kuliwa ama kuwa served. Asanteni kwa kuangalia na karibuni Diko. Msisahau kufollow, kulike, kucomment na kushare katika social pages zetu at Diko by Monalisa. See you guys next time.